Tusonge mbele tuelekee katika eneo la Kilifi ambapo wakazi wa kaunti ya Kilifi, hasa wale wanaoishi sehemu ambazo uchimbaji madini na uwekezaji unafanyika, wameendelea kupinga miradi ya wawekezaji ambao wanasema ina madhara mabaya na si kwa mazingira tu bali kwa afya yao pia. Hii ni baada ya waziri wa madini na uchumi wa bahari Hassan Ali Joho kufanya ziara katika baadhi ya maeneo ambayo miradi hiyo inaendelezwa. Mwanahabari wetu Noel Nanjala na kina cha taarifa hii.
Katika eneo la Kambe Ribe, kaunti ndogo ya Rabai, kaunti ya Kilifi, wakazi wamelalamikia uwepo wa kiwanda kimoja cha kutengeneza saruji cha Simba Cement, wakisema kuwa kiwanda hicho kimewaletea madhara na hasara nyingi kutokana na vumbi. Neema Madena kutoka kijiji hicho cha Kambe alisema kuwa baruti ambazo hulipuliwa katika maeneo ya kuchimba saruji zimesababisha uharibifu wa nyumba nyingi, huku vumbi linalotokana na shughuli hiyo likiathiri afya ya binadamu na wanyama.
Ile Simba Cement wakipiga king'ora, kitu cha kwanza hata king'ora chao hakijaisha washalipua baruti. Baruti yenyewe ni kali, nyumba ukitegemea inatingisika namna hii.
Na ili kudhibiti hali hiyo, kamati ya bunge la kitaifa la mazingira ikiongozwa na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kemren pamoja na waziri wa madini na uchumi Samawati Hassan Joho wameagiza kampuni hiyo kufungwa.
Hawa hawana nguvu ya kupigia mtu hawa. Hawana power hawa. Power yao ni sisi ambao tumekuja kuwatumikia hapa.
Waziri Joho alimwambia yule Muhindi aitwa Peter Paulo, alimwambia arekebishe, alipe compensation watu wote au afunge ule mtambo.
Na katika eneo la Uyombo, kata ndogo ya Matangoni, kaunti ndogo ya Kilifi Kaskazini, wakazi wakiwemo kiongozi wa wanawake wa kaunti hiyo Gertrude Mbeyu pia wamepinga vikali ujenzi wa mtambo wa kawi wa kinyuklia, wakisema kutokana na utafiti mradi huo umeleta madhara ya kiafya na kimazingira katika nchi ambazo umewahi kutekelezwa.
Mbona leo sumu hii ambayo tunaisikia ulimwenguni imeua na imeangamiza wengi iwekwe katikati ya makao ya wanadamu?
Tumeona project za nuclear zikitibuka kule Russia na watu mpaka leo wanazaliwa kule viwete kwa sababu ya nini? Ya ile Chernobyl.
Serikali kupitia shirika la kawi ya nyuklia imedhamiria kuanzisha mradi huo, huku wakazi na mashirika ya umma wakipinga vikali. Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.